Unapokuwa umewekewa ule muhuri, obvious utajulikana ni mtu wa wapi. Wewe ukiwa na kitambulisho cha Kenya, wewe ni Mkenya. Ukiwa na kitambulisho cha Uganda, wewe ni Mganda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na kitambulisho cha Mungu, basi wewe pia ni wa Mungu. Unafaa kujulikana, ukajulikane wewe ni wa Mungu. Unapoingia katika nyumba ya Mungu au unapotangaza kwamba umeokoka, unampenda Mungu, unafaa kujulikana mzima mzima, wewe ni wa Mungu, tukujue. Sio tukuone wewe labda tunaona uko nusu huku uko nusu huku, hapana. Unafaa kusimama imara ukajulikane jinsi umesimama, unamtumikia nani, unajulikana kama nani, unaweza kufananishwa na mtoto wa Mungu ama hapana, unaweza kufananishwa na fulani ama hapana. Bwana asifiwe. Ni kama mtu akipata watoto wanafananisha, hao watoto wanafanana fulani, hao watoto wanafanana baba yao, wanafanana nyanya yao, ama wanafanana mama yao. Kwa hivyo na sisi tunajulikana aje mbele za Bwana? Je, sisi ni watoto wa Mungu? Tunafaa kujulikana na Mungu ama tunafaa kujulikana vipi? Bwana asifiwe. Acha tusome Mathayo 26:69. Kuna mtu amepata?
Tutasoma Mathayo 26
69 to 75.
69 to 75. Inasema, na Petro alikuwa ameketi.
Bwana asifiwe tena. Huyu ni mtu Petero. Petero alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Na alipokuwa mwanafunzi wa Yesu, Petero alikuwa anafanya vizuri sana. Bwana asifiwe. Alikuwa anafuata maagizo ya Yesu, alikuwa anatembea pamoja na Yesu, alikuwa anakanyaga mahali Yesu anakanyaga, alikuwa anapitia mahali Yesu anapitia, alikuwa anafuatana na Yesu katika kila jambo, kila wakati. Bwana asifiwe. Na tunaambiwa kuwa wakati ule Petero alikuwa ameketi behewani. Kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwepo pamoja na Yesu wa Galilaya. Wakati ule Yesu alikuwa anatafutwa asulubishwe, ni kama alikuwa anatafutwa pamoja na marafiki zake ama vipi? Walipomuuliza Petero, Petero yeye akasema yeye hamjui. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Akakana mbele ya wote akisema simjui. Lakini alikuwa jinsi alivyo anafanana na Yesu. Bwana asifiwe. Jinsi Petero alikuwa, jinsi anakaa tu anafanana na Yesu. Matendo anayofanya yanampendeza Yesu. Lakini wakati walimuuliza, wewe ulikuwa pamoja na Yesu wa Galilaya, anasema mimi simjui. Anamkana Yesu kwa sababu anaona Yesu anaenda kusulubiwa, kwa sababu anaona Yesu anaenda kuuawa, anahepa asije akauawa pamoja na Yesu. Bwana asifiwe. Lakini alikuwa ni wa Yesu kabisa. Ndio kama sisi, je, tunafanana na Yesu? Matendo tunayoyafanya yanafanana na Yesu? Tunakanyaga mahali huyu Yesu anakanyaga? Tunatenda jinsi yeye anataka tufanye? Tufanane na Petero, tutembee pamoja na Yesu ili tufanane na Yesu. Bwana asifiwe. Petero aliogopa kwa sababu kweli ikionekana tu ni wa Yesu kabisa, anafanana na Yesu, lakini akakataa. Aliogopa pia yeye ataenda kusulubiwa na Yesu, na akakana mbele ya watu akisema mimi simjui. Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimwona akawaambia watu waliokuwa huko, huyu alikuwepo pamoja na Yesu. Akakana tena kwa kiapo, simjui mtu hule. Bwana asifiwe. Akakana kabisa amjui, lakini matendo yanaashiria kuwa Petero alikuwa anafanana na Yesu. Petero alikuwa ni wa Yesu. Petero alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Je, wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Leo mtu akikuja mahali hapa anataka kuona jinsi ulipo, unafanana na Yesu. Matendo yako, jinsi umejiweka, unafanana na Yesu. Wewe ukiwa mtu wa Yesu utajulikana tu kwa matendo yako, yataashiria jinsi ulivyo. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa unakuja katika nyumba ya Bwana, lakini
Ndani mwako wewe sio wa Yesu. Mambo unayoyatenda sio ya Yesu. Bwana asifiwe. Maneno unayoongea ama jinsi umejiweka, vile unavaa, vile unatembea, vile unakaa, haufanani na Yesu, lakini unajiambia ama unasema kuwa wewe ni wa Yesu. Je, matendo yako yanafanana na Yesu? Wewe mambo yako yanaashiria jinsi Yesu alivyo. Kinywa chako kikinena mambo, kinene mambo ambayo ni ya Mungu, mambo ambayo yanampendeza Mungu, mambo ambayo yanamtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Watu ambao wameokoka wanafaa kuongea mambo ambayo yanamtukuza Mungu,
kila wakati wanafaa kunena mambo ya Mungu,
kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu. Matendo yao, mambo yao yakafanane pamoja na Mungu. Bwana asifiwe.
kumsifiwe, ndiposa tukaweze kufanana na Baba yetu.
Mtu anapokaa anahuwa anasema nataka kukaa kama baba yangu. Kama baba yako alikuwa mzuri, kama mimi baba yangu alikuwa mzuri mpaka sasa bado ni mzuri. Huwa nataka kufanana na yeye. Huwa nataka kufanya jinsi alikuwa anafanya. Huwa nataka kulea watoto jinsi alikuwa anatulea. Bwana asifiwe. Huwa nataka kuwapatia kile walikuwa wanataka. Chochote, kama ni chakula, kama ni mavazi, alikuwa anapambana ili tupate. Na mimi pia wanasema nataka kukaa kama yule mzee. Nataka kukaa kama mama yangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na sisi tutamani kukua kama Yesu, tutamani kutembea kama Yesu, ili kwamba hata atakapokuja akute uko tayari. Sio umekaa kanisani lakini wewe uko 50-50. Haujui hata huyu Yesu akija utakuwa wapi. Haujui wakati atakuja atakupata wapi. Bwana asifiwe. Umpendeze Mungu ili ukafanane naye. Usomeke barua iliyo njema kwa wengine. Tunafaa kusomeka barua iliyo njema katika watu tunaokaa pamoja nao, mahali tunakaa, mahali tunatembea, kazi tunazozifanya, tukawapendeze wale watu, na pia Mungu akaonekane ndani mwetu, matendo yetu yakasomeke barua iliyo njema. Lakini wewe kazini huko, wewe ni mgombani, mnagombana, wewe ni mfitini, wewe unafanya mambo ambayo yampendezi Mungu. Mahali unaishi wewe uko kinyume tu na wenzako, uko kinyume na majirani wenzako, haufanani na Yesu. Bwana asifiwe. Matendo yetu yakafanane na Yesu ili kwamba tukasomeke barua iliyo njema, tukasomeke barua ambayo inapendeza. Hata mtu akikuona atakufuata, atasema mama fulani kweli ameokoka, mama fulani jinsi anajiweka ameokoka, nitamfuata. Ukafuatwa na wengine kupitia mwenendo wako, ili kwamba nao wakajue Yesu yuko na Yesu anaokoa. Bwana asifiwe. Pia mataifa wanastahili kukusoma wewe na wavutwe kupitia ama kutokana na mwenendo wako. Bwana asifiwe. Mataifa hawa wanapokuona wanakuangalia, kweli huyu umeokoka. Hata ukienda kwa plot ukiuliza mama fulani yuko, yule muokovu, yule anaendanga, yule anaombanga, yaani unajulikana, wanakutaja kwa yale maneno ambayo huwa unafanya. Lakini kama ni vitina, watasema ule mama msabasi, ule mama mbea, watasema ama watakudescribe jinsi wewe huwa unajiweka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujiweke katika huyu Mungu, tukafanane na yeye, tukaambatane pamoja na yeye, tukatembee pamoja naye katika njia zetu, naye hata tuacha, atazidi kutusaidia. Bwana asifiwe. Tujijue sisi ni kina nani. Kama umekaa mahali hapa, jitambue, jijue mimi ni nani. Mimi nimeokoka, na kama umeokoka unajitenga na wale ambao hawajaokoka. Bwana asifiwe. Unajitenga na zile baraza za mizaa. Neno linatuambia unakaa kando na zile baraza ambazo ni za mizaa, wale ama vile vikundi ambavyo havimtukuzi Bwana, vile vikundi ambavyo havimpendezi Mungu, wewe unajitenga navyo. Hata kama ni rafiki yako ndio utamsalimia, utamtembelea, lakini yale mambo anayoyafanya usifatane nayo. Wewe ukajijue ni nani, umeokoka. Wewe jijue ni mtumishi wa Mungu, wewe jijue umesimama wapi. Bwana asifiwe. Ndani mwetu tukajijue jinsi tulivyo, tusikae tu hatujielewi, hatujui kama tumeokoka, hatujui kama hatujaokoka. Vijana wajui kama wameokoka, wanaenda tu, wanaenda na msimu. Unajua vijana wengi wanaenda na msimu. Kama ni kanisani, hii wakati si ya kwenda kanisani, hii wakati ya kwenda huku. Bwana asifiwe. Vijana wanachukuliwa na mambo ya ulimwengu, wanafatana na mambo ya ulimwengu. Lakini ukijitambua, ukijijua, kila wakati utakaa miguuni pa Bwana. Bwana asifiwe. Kila wakati utakaa katika neno la Mungu, utajitambua na kujijua wewe ni nani na unastahili kufanya nini. Ukishajijua wewe ni nani ndani ya maisha yako, basi utajua kile cha kufanya. Utajua ni asubuhi nafaa kwenda kanisani. Utajua ni saa ya kuimba nafaa kumwimbia Mungu. Ni saa ya kumtolea Mungu nafaa kumtolea Mungu. Unajielewa. Bwana asifiwe. Pamoja na kujijua pia, tuchunge midomo zetu ama tuchunge nafsi zetu. Bwana asifiwe. Tuchunge matamshi yetu. Lile neno utakalo linena ama utakalo tamka kidogo tu ndio litaashiria wewe ni nani. Bwana asifiwe. Katika matamshi yako watu huangalia sana. Hata jambo likitokea mahali, wao wanasikiza sana hawa watu wa Mungu wanaongeanga aje, wanasemanga aje. Kwa hivyo mdomo wako unapoongea, labda hata umeenda mahali kusuluhisha kesi, jua unaongea nini. Bwana asifiwe. Usiende kwa mtu counseling, Lakini vile unaongea ni kama umelalia upande moja, yale unaongea ni kama hayawavuti pamoja. Hapana, unajua unaongea nini, unachunga mdomo wako kila wakati, hata ukiwa ndani ya nyumba ya Mungu pia katika kule kutoa ushuhuda unaweza shtukia umeteleza, umeongea mambo mengine ambayo hayafurahishi wenzako. Bwana asifiwe. Unajua unaongea nini, unachunga matamshi yako. Pia nimesema usomeke barua njema, na pia tunaambiwa kuwa ukiwa mtu ambao unafuatana na Mungu na unafuatana na Yesu, unakataa madhabahu yaliyojengwa, madhabahu ya ukoo. Bwana asifiwe. Jinsi tumesema barua ama ile chapa, ile muhuri uliowekewa, zile mihuri tulikuwa tunazikataa siku ya kesho. Unasema muhuri fulani sitaki, labda niliwekewa muhuri fulani na ndugu zangu ama na dada zangu ama na jamaa zangu wengine. Hasa hapo unakataa pia yale madhabahu ambayo yamejengwa kwenu. Bwana asifiwe. Kuna watu wengi wana madhabahu tofauti tofauti. Unajua wewe ni madhabahu gani yaliyo kwenu. Bwana asifiwe. Na yale madhabahu usipoyakataa, usipoyakana, huwa yanakufuata wewe. Kwa hivyo tunaambiwa unayakana yale madhabahu ambayo yalijengwa, yale madhabahu ambayo yaliwekwa kinyume na maisha yenu ama na jamii yenu. Kuna watu waliwawekea wale watu wa zamani, wale mababu, wale wanyanya, hata wengine tulikuwa hatujui, lakini wewe unapoomba unakataa yale madhabahu, yale zile damu za ukoo ambazo zinaweza kukufuata ndani ya maisha yako, unakataa, unaachana nayo. Bwana asifiwe, ili kwamba ukaweze kufanana na Yesu. Lakini utakapokuwa wewe umeokoka lakini umeshikilia madhabahu mengine, basi utakuwa wewe si mtu wa Mungu. Unakuta unasema kwetu kule kunafanywa kitu fulani, nafaa kwenda nyumbani, nafaa kukimbia nyumbani. Kumbe kuna vitu mnaenda kutengeneza. Bwana asifiwe. Kuna madhabahu mnaenda kuyasujudia, na wewe umeokoka, unasema unamtumikia Mungu. Mnakimbia nyumbani, mnaenda kukaa pamoja, mnaleta yale madhabahu yenu, mnayaabudu, mnayatukuza, mnayasafisha. Bwana asifiwe. Tukatae madhabahu kama hayo. Unakuta pia katika neno la Mungu tunaambiwa kwa tukaweza kumtolea Mungu ili akatubariki, lakini wewe haumtolei Mungu, unatolea yale madhabahu. Mwezi ukifika wewe umetuma kwa sababu ya yale madhabahu. Unasema mimi paka nitume nyumbani, mimi paka nitoe nyumbani. Kumbe kuna vile vitu ambavyo unavipalilia, na vile vitu unavyovipalilia basi vitakuandama wewe. Bwana asifiwe. Tukatae tukajijengea madhabahu ya Bwana, tukajijengea madhabahu ya Yesu Kristo, yakatulinde na kutufunika na mengine yote. Hayo mengine yote ni ya ulimwengu na yatapita, lakini neno la Mungu litasimama ndani mwetu. Kwa hivyo tukaweza kujijengea madhabahu, misingi yetu, jinsi tumeambiwa misingi yetu ikawe dhabiti katika neno la Mungu. Bwana asifiwe. Msingi uliosimama nao, msingi unaokulinda na unaokuongoza ukawe dhabiti katika neno la Mungu, na utaona kuwa madhabahu mengine hata hautayafuata, hata hautataka kuyasikia. Hata utaenda uambie leo tunafanya hivi, uambiwe na wazazi tunafanya hivi, lakini unawaambia hapana, mimi nimeokoka na misingi yangu iko katika neno la Mungu. Misingi unayoijenga hata watoto wako watafuata hiyo misingi. Bwana asifiwe. Kama utajenga misingi ya madhabahu ya ukoo, basi watafuata ile. Lakini kama wewe mzazi utasimama na madhabahu ya Yesu Kristo ukajijengee ikawe ulinzi ndani ya maisha yako, basi watoto wako watakuwa salama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naambiwa tukatae madhabahu ya ukoo, na pia tukawe watu wa kujicontrol, watu wa kujielekeza katika njia za Mungu. Usiwe tu wewe unakontroliwa, twende hivi, wewe unaenda. Leo kuna hao wamekuja wanaenda kanisa au fulani, wewe unaenda. Hapana, kuwa na self control mwenyewe. Jicontrol ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Na ujue unamtukuza nani ama unamtumikia nani. Wewe umekuja mahali hapa, Mungu wako ni nani? Unataka kufanana na nani? Unamtumikia nani ndani ya maisha yako? Bwana asifiwe. Huyu Yesu anatusaidia katika mambo mengi. Licha ya kuwa tunalia matatizo, mashida, lakini haya mashida iko siku yanaisha, iko siku yanatoweka. Wakati utasimama, ukisimama imara katika neno la Mungu, wakati utasimama imara ukimtukuza Mungu na kufatana na yeye, basi shida zitaisha. Shida sio za milele na shida sio permanent. Bwana asifiwe. Matatizo sio permanent ndani ya maisha yako, huwa yanaondoka, huwa yanakuja tu ya kutingishe, yaone, je, imani yako iko vipi? Je, unafuatana na Yesu? Je, umesimama wapi? Ikutingishe kidogo, ikutingishe.
Lakini kuna wakati inakuachilia, unakuwa huru. Bwana asifiwe. Wakati unakubali Yesu akawe ndani mwako, kafuatane na yeye, basi atakuondolea kila aina ya shida na matatizo ambayo yanakuandama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumeambiwa tunajulikana vipi ndani ya maisha yetu, na pia pamoja na kujulikana ama kuonekana ama kusomeka barua iliyo njema, kuna pia muonekano. Bwana asifiwe. Haya yote pia yanaandamana na muonekano. Kule kujulikana, je, unaonekana vipi? Huku nje unaonekana vipi ama unajulikana vipi? Acha tusome Mithali 31:30. Kuna mtu amepata? Na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Bwana asifiwe. Mtu anaweza kukwambia anakupenda zaidi, lakini ni ubatili, anakudanganya. Akipiga hivi mgongo ama akikupiga mgongo, anasema ule mama fulani. Hata anaweza kuja kwako akutembelee, akuletee hii na hii. Baadaye akitoka anaenda kwa fulani, anasema nilienda kwa fulani, hata hana kitu, mimi ndio nilimpatia. Hata ile kitu anacho ni mimi nilimpatia. Ile nguo anavaa ni mimi nilimpatia. Ile viatu nilimpea anavaa ni mimi nilimpea. Bwana asifiwe. Huo wote ni ubatili, lakini kuna ule upendo ambao Yesu anaweza kutupenda ambao ni wa kweli, upendo ambao hauna unafiki ndani mwake, upendo ambao unatoka ndani ya moyo. Bwana asifiwe. Kupata ule upendo ambao unatoka ndani ya moyo, wapendwa, ni vigumu. Tungekuwa na upendo ule unatoka ndani ya moyo, sijui kama Elizabeth angelialia aseme madeni imemsumbua. Tungekuwa na ule upendo, tungesema mimi nasimama na hii, mimi nasimama na hii, mimi nasimama na hii, nimalize. Amesema ni deni haifiki hata 5,000, si ndio? Hiyo ni breakfast na lunch na supper imeisha. Hiyo si pesa nyingi sana. Lakini kwa sababu hatuna ule upendo wa kutoka ndani, ndio maana anahangaika. Bwana asifiwe. Tukawa na ule upendo ambao sio ubatili, ambao tukisema tunapenda, tusije tu mahali hapa tunamsalimia, tunamhug na kumbe hatumpendi. Nasema tunapendana, kumbe ni ubatili mtupu. Matendo yetu yakaweze kuonekana ndani mwetu. Je, tunaonekana vipi? Muonekano wetu sisi ambao tumeokoka tunaonekana vipi? Matendo yetu sisi ambao tumeokoka yanaonekana vipi? Barua zetu sisi ambao tumeokoka zinaonekana aje? Kumpenda mtu ni ubatili, bali ukimcha Bwana utasifiwa. Bwana asifiwe. Kule kumcha tu Bwana na kumpenda Bwana, hiyo ndio kusifiwa. Bwana asifiwe. Wacha kusema ati fulani anapenda fulani, fulani tu na fulani ndio wanapendana. Hapana, mpende Mungu, maana neno linasema bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atasifiwa. Kwa kumcha Bwana utasifiwa. Bwana asifiwe. Unapomcha Bwana ni kama kumheshimu Bwana, ni kama kumtumikia Bwana. Jinsi nimesema unafuatana na Bwana, jinsi Petero alifuatana na Bwana mpaka siku ya mwisho. Utakapofuatana na huyu Mungu mpaka siku ya mwisho, basi wewe ndiye utakuwa umeokoka. Bwana asifiwe. Unaweza sema hivi, nampenda Bwana, kesho jaribu likupige ujikute umeanguka katika wokovu. Lakini katika pamoja na haya majaribu tukaweza kuyavumilia, tukaweza kuyashinda, tukaweza kumtukuza Mungu katika kila jambo, yawe mazito yawe mepesi, tumpende huyu Mungu hadi siku ya kiyama, sisi ndio tutakuwa tumeokoka. Bwana asifiwe. Lakini tusijisumbue tu, tunakuja katika nyumba ya Bwana, lakini wewe matendo yako inaonekana tofauti. Uko kanisani lakini una wasiwasi, haujui kama Mungu atakuchukua, haujui kama utaenda paradiso, haujui kama utaenda jehanamu, yani haujijui. Jitambue na muonekano wako ukampendeze Mungu. Bwana asifiwe. Kumcha Bwana ni kukaa karibu na Bwana na kufanya mapenzi yake, kufanya mambo yanayompendeza, kutembea katika utakatifu wake, ndio kumcha Bwana. Sio unasema nampenda Bwana, unamcha Bwana na wewe uko nyumbani. Unapenda Mungu Jumapili unafua nguo. Unapenda Mungu Jumapili umeenda kibarua. Unapenda Mungu siku ya ushirika hauonekani. Wewe haumpendi Mungu. Hayo sio mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Unasema unampenda Mungu, ndugu yako haumpi hata shilingi 10 akanunua sukari. Unasema unampenda Mungu, hautembelei hata mjane ukampelekea nguo. Bwana asifiwe. Kumcha Bwana ni kufanya mapenzi yake, na kufanya mapenzi yake ni yale yanaambatana na yeye. Mwangalie yule yuko karibu na wewe, yule ndio Mfano mzuri. Bwana asifiwe. Ukimsaidia yule ambaye yuko karibu na wewe, ukimpenda yule ambaye yuko karibu na wewe kutoka ndani ya moyo, basi utakuwa unampenda Mungu, utakuwa unamheshimu Mungu. Bwana asifiwe. Utakuwa unamtukuza Mungu, naye Mungu atakutenda mema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usifiwe na Bwana, sio wanadamu. Bwana akakutukuza ama Bwana akakusifu, maana neno linasema utatukuzwa katika mataifa. Utakapofanya mema, utakapofanya mazuri, basi utatukuzwa katika mataifa. Na ni Bwana mwenyewe atakaye kutukuza katika mataifa. Wachana na wanadamu, watasema tu uko sawa, unapendeza, lakini Bwana hajasema. Wewe taka kutukuzwa na Mungu, taka kusifiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Wanadamu watakuona tu kwa nje jinsi ulivyo, jinsi unatembea, jinsi unavaa, lakini ndani ya moyo wako anayejua ni Mungu, na atakaye kusifu ni huyu Mungu kutokana na moyo wako. Yeye atakusifu jinsi umevaa, atakusifu jinsi umejipodoa. Yule atakaye kusifu jinsi umejipodoa ni rafiki yako, jirani yako. Lakini Mungu anataka kukusifu wewe kutoka ndani ya moyo wako, jinsi ulivyo ukampendeze Mungu. Muonekano wako ukampendeze Bwana, sio wanadamu. Na ukamche Bwana na kupendeza na kukaa ndani ya Bwana. Bwana asifiwe. Ukapendeze, ukakae ndani ya Bwana ili yeye akakae ndani yako, maana neno linasema akae ndani yangu nami ndani yake, basi atazaa sana ama atapendeza. Bwana asifiwe. Kuzaa ni kupendeza ama kuzaa matunda mazuri, kumhubiria mtu aokoke. Wewe ukikaa ndani ya Bwana naye atakaa ndani yako na wewe utapendeza. Kwa hivyo kubali kukaa ndani ya Bwana naye aingie ndani mwako, akae ndani yako, akubadilishe ukaweze kupendeza. Bwana anapokaa ndani mwako bila shaka atakubadilisha, utapendeza tu. Mahali utatembea, matendo yako yatampendeza Bwana. Moyo wako utampendeza Bwana. Moyo wako utakuwa umejaa utukufu wa Mungu. Hautakuwa na mawaa, hakutakuwa na uchafu ndani ya moyo. Maana neno linatuambia Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu hukaa mahali patulivu na patakatifu. Kwa hivyo utakapokaa umesafisha moyo wako, yule Bwana ataingia ndani ya moyo wako na atautawala. Bwana asifiwe. Hakutakuwa na uchafu ndani mwako kwa sababu unampenda Bwana. Tuache tu kuangalia huku nje, tuangalie ndani kuna kaaje. Ndani ya mioyo zetu kunampendeza Bwana. Ndani ya mioyo zetu Bwana anaweza kukaa, Bwana anaweza kututawala, Bwana anaweza kukaa tu hata sekunde moja ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Watu wamejaa uovu, hata Roho wa Mungu akitamani kuingia anakuta hakuna nafasi, atapitia wapi? Na kumejaa maovu. Bwana anakuja anataka kukubariki, anakuta wewe una moyo mweusi, anakuta wewe umemchukia jirani, anakuta wewe umemtusi jirani, anarudi na baraka zake. Anakuja anataka kukubariki, sasa ameshuka ndani ya kanisa, anakuta siku hiyo hauko, umepotea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukafatane na Yesu na matendo yetu yakaweza kumpendeza Bwana, ili yeye akakae ndani mwetu tukampendeze siku zote, tukang'are ndani ya Yesu siku zote. Wacha tusome Petero wa kwanza 3:3. Bwana asifiwe. Amen. Mapambo yetu yasiwe ya nje tu. Bwana asifiwe. Neno linasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Hayo hayampendezi Mungu. Bwana asifiwe. Kile Mungu anataka ni moyo wako uwe umetakasika, moyo wako uwe msafi, unampendeza Bwana. Haya mapambo ni hapa tu, tutasifiwa na wengine, lakini ndani ya mioyo zetu, je, kuko vipi? Wewe utavalia vizuri, ujifinye vizuri, lakini ndani ya moyo wako wewe haumpendezi Mungu. Jipambe kuanzia nje na pia ndani kukawe kunampendeza Mungu. Jinsi tuliambiwa Jumapili, unaosha kikombe nje kikuwe kisafi, lakini ndani haujaosha. Unaosha kuanzia ndani, unakuja paka unaosha na nje. Bwana asifiwe. Ukisoma huo mstari utaona wamama wanasema wanatuingilia. Hapana, hamjaambiwa msisonge, hamjaambiwa msitengeneze nywele, hamjaambiwa msivae mavazi. Mvae mavazi mazuri, mpendeze, pia ndani ya mioyo zenu zipendeze. Bwana asifiwe. Tusiseme wamesema tusisuke twende tunyoe. Mimi siwezi nyoa sababu nywele ni fahari kwa mwanamke. Bwana asifiwe. Neno linasema nywele ni fahari, si ndio?
Lakini pamoja na hiyo nywele ni fahari na kuitengeneza, basi tutengeneze na mioyo zetu, kwa sababu Mungu anaangalia ndani ya mioyo zetu ambazo zinamtukuza. Hizi mioyo zinakaa vipi? Hizi mioyo zinampendeza? Bwana asifiwe. Hizi mioyo zitakuja kwangu siku ya mwisho? Hizi mioyo zitaenda wapi siku ya mwisho? Hizi mioyo zitaenda kwa shetani ama zitaenda paradiso? Moyo wako, Bwana asifiwe. Takasa moyo wako ili kwamba Yesu anapokuja akute wewe umejitakasa. Licha ya kuwa utakuwa umeoga, umesuka nywele, umejipamba, umejitengeneza, lakini yeye atakapokuja ataanza kuangalia ndani ya moyo wako uko vipi. Bwana asifiwe. Mtu anaposimama na hiki kitabu anaweza kukuhubiria na ukakosa kuelewa, ama itategemea na jinsi yeye atakufundisha hiki kitabu, utakosa kukielewa. Unaweza mchukia ama umpende. Bwana asifiwe. Kwa sababu anaweza kukuingilia katika njia moja ama nyingine, lakini wewe simama na huo mstari ndani ya moyo. Yesu anataka ule moyo ambao atausifu, ule moyo ambao atautukuza. Bwana asifiwe. Vaa vizuri, pendeza. Tukitoka nje jirani yako akwambie umependeza, waenda kanisani uko smart. Lakini jiulize, na ndani ya moyo kuko kusafi kama nje? Anza kusafisha ndani ya moyo, hata kutoka nje unakuwa uko clean kila mahali. Bwana asifiwe. Usiwe unajisafisha juu lakini ndani, wakati Mungu anakuja, wakati mfalme anakuja, anakuta wewe hauko msafi. Kama kuna wimbo mwingine akaimba Shilembe. Shilembe alikuwa ni msafi, wakienda tu kwa mashindano ni msafi, nguo zake ni safi, amepiga pasi, anapendeza. Kila mara walikuwa wanaenda mashindano, yeye anashinda tu kwa sababu ya usafi. Lakini ikafika wakati wakaenda mashindano na wale wanaokuja kukagua ni wanatoka ng'ambo, na wakasema mara hii hatutakagua mavazi ya nje, tunataka kuona wale wanaoga kuanzia ndani. Bwana asifiwe. Kilembe anaitwa Shilembe aliaibika. Bwana asifiwe. Kwa sababu alikuwa anajisafisha juu, anaosha juu vizuri, kwa sababu wakiona tu wanasema Peter wewe umequalify, Peter wewe umeshinda. Lakini siku akasema hapana, za juu hatutaki, tunataka kuona je, huku ndani umejisafisha, umeoga? Kumbe hajaoga, yeye amechukua tu ile mavazi yake akajibandika akavaa, ili anaenda mashindano akaende kushinda. Wapendwa, Shilembe alianguka siku hiyo, hakupata zawadi. Bwana asifiwe. Hakupata thawabu kwa sababu alikuwa amezoea kujisafisha nje. Alikuwa anajua tu wakikuja obvious wataangalia tu hivi, mchungaji ako smart, karani ako smart. Lakini siku hiyo mlikuwa mnaambiwa pita huku room, unaangaliwa kila mahali kama unapendeza ndio upewe zawadi. Alitoka huko kama analia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukawe tayari, haujui ni lini huyu Yesu atakuja kukukagua. Atakuja kukagua moyo ambao uko msafi, moyo ambao unamtukuza, moyo ambao umesafika, ambao unampendeza Mungu, ambao yeye anaupenda, ambao yeye anaupalilia kila wakati. Bwana asifiwe. Na ukiwa msafi mbele za Mungu, ukimpendeza Mungu moyo wako, basi bila shaka yeye atakuwa anakupalilia kila siku. Jinsi alikuwa anapalilia ule mti kila siku kaweze kuzaa, basi Yesu atakupalilia wewe kila siku, atakulinda, atakutunza, ujielewe, usije ukaingia katika dhambi ama katika mambo ambayo yampendezi Mungu, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamana kuu mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Hizo nimesema moyo ukawe msafi, moyo usioonekana, ukawe umejipamba, ukawe unapendeza, ukawe na roho ya upole na utulivu. Sio mama tu kila mahali ni wewe tu. Kuna mkutano ya wanasiasa, wewe uko huko. Kuna mkutano ya injili, wewe uko huko. Sasa tutakujua wewe uko wapi. Wewe ndio agent wa MCA, wewe ndio agent wa governor, wewe ndio agent wa Mungu, wewe ndio mama kanisa. Mambo yote wewe ni yako wewe. Kuwa na utulivu, tulia mahali pamoja na moyo wako ukawe umsafi mbele za Mungu, roho ya upole iliyo ya thamani kuu mbele za Bwana. Roho ya thamani, roho ambayo inapendeza. Kitu cha thamani ni kitu ambacho kinapendeza. Kwa hivyo moyo wako ukawe ni wa thamani mbele za Mungu, ukawe unampendeza Mungu, akautamani Mungu akautamani kila wakati. Bwana asifiwe. Mungu akatamani kukaa pamoja na wewe. Mungu akatamani kutembea pamoja na wewe. Licha ya kuwa tutakuwa tunajitengeneza nje, lakini Bwana akaweze kukuona moyo wako uko vipi. Bwana asifiwe. Mavazi tunayoyavalia pia yakampendeze Mungu. Jinsi tunavyokaa tukampendeze Mungu.
Unaweza kusema umejipodoa, lakini jinsi umevaa kweli haupendezi, hata hao wanadamu pia hauwapendezi. Bwana asifiwe. Unatoka kwa nyumba umevaa vile unataka, unaenda katika nyumba ya Bwana. Ndio maana wale watumishi wakatuambia tuvae vizuri. Vaa mavazi pia ambayo yanakubalika kwenda mbele za Bwana. Usivae mavazi ambayo ukija kanisani hata uko na wasiwasi. Umekaa lakini uko na wasiwasi. Umekaa lakini hauko sawa. Kaa mtu ambaye uko sawa, uko mjasiri katika mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Ukajitengeneza kuanzia nje. Unapoenda katika nyumba ya Bwana, jitengeneze kuanzia nje mpaka ndani. Ukawa umekaa smart mbele za Bwana nje na ndani, ili kwamba ukaweze kutukuzwa. Bwana asifiwe. Tukaweze kujua ni jinsi gani tunafaa kukaa mbele za Mungu, ni jinsi gani wamama wanafaa kukaa mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Wamama walikataa kuja ibada ya Ijumaa kwa sababu ya mafundisho, wako na shughuli nyingi, lakini wanapatikana Jumapili. Kwa hivyo tuwafundisha tu hata hiyo Jumapili. Bwana asifiwe. Tukapendeze Mungu, mavazi yetu yakampendeze Mungu. Usituvalie mavazi ambayo tutakushukushuku ama tutaanza kujiuliza uliza maswali na huyu anatokea wapi. Bwana asifiwe. Tuvalie mavazi ambayo tutakuona tuseme kweli huyu ameokoka. Tuvalie mavazi ambayo tukitembea waseme msichana fulani ameokoka, anampenda Mungu. Msichana fulani anaenda kanisani kweli ameokoka. Najua walimwengu wataanza kukuona nje, hawajui ndani, hao wataanza kukujaji na nje. Bwana asifiwe. Kabla hawajakujaji vibaya na nje, jitengeneze, jijue, jielewe, jua unaenda wapi. Unaenda kanisani, una nguo nyingi, unaweza kuenda town, unaweza kuenda, wengi wanavaa hata longi, wanavaa hata vinyasa, wanaenda town, wanavaa hata miniskirt, wanaenda town, wanaenda kazini. Lakini katika nyumba ya Bwana, jijue unavaa vipi ukienda katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Jijue unatembea vipi katika nyumba ya Bwana. Mama tu mkubwa umetuvalia nguo imepita magoti uko juu, hatutakubali. Bwana asifiwe. Ama labda tutakuwa tunakuja na maleso tunawafunika funika, kwa sababu tunaweza pata wageni wengine zaidi ya wale waliokuja, wanaanza kusema na hii kanisa inakaaje, na huyu pastor anakaaje na washirika wake. Tunaweza tembelea hata na bishop mahali hapa. Na unajua bishop yeye, wale wamama huwa wanakaa huko nyumbani, wamama wanavaa nguo mpaka huko chini, yafagia chini. Akija hapa anaanza kutushangaa shangaa. Unajua atakuwa sasa sifa mbaya itaenda kwa mchungaji. Hao wamama wanakaa vipi? Tukapendeze mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Vaa ukijua unaenda katika nyumba ya Bwana. Hizo zingine vaa ukienda sokoni, hata nikikutana na wewe umevaa miniskirt kwa nguo, sina shida na wewe. Hata nikikutana na wewe umevaa longi huko nje, sina shida na wewe. Sababu huwa unavaa, siwezi kukuambia usivae ndani yako. Lakini katika nyumba ya Bwana tukuje tukipendeza Mungu. Ukivaa nguo ndefu siku moja hautakufa. Hizo siku zingine tumekupea ruhusa, lakini siku moja kwenda katika nyumba ya Bwana, basi ikampendeze Mungu. Ukavaa nguo ambaye inampendeza Mungu, ambaye inakusitiri vizuri, ambaye utakaa hauna wasiwasi ndani mwako. Bwana asifiwe. Tukawe tukampendeze Mungu, tufanane na Mungu, tufanane kama yeye, matendo yetu yakafanane na yeye. Kama tutajipodoa nje, tujipodoe mpaka ndani ya mioyo, zikampendeze Mungu. Kila mahali tukawe wasafi, ili kwamba Bwana asitutoroke, Bwana akae pamoja na sisi. Bwana asifiwe. 1 Samuel 16:7 ndio ya mwisho, I think. 1 Samuel 16:7.
16:7. 1 Samuel chapter 16 verse 7. Lakini Bwana akamwambia Samueli,
Huh? Ni hapo.
16:7.
Okay, sawa.
Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana
Bwana asifiwe tena. Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake na kimo chake. Maana Samueli alikuwa anamtazama yule, alikuwa anamtazama anakaa vipi. Naye Bwana akamwambia, usimtazame huyu anakaa jinsi gani, wewe tazama moyo wake anakaa vipi. Bwana asifiwe. Neno la Bwana linatuambia kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Bwana asifiwe. Wanadamu wanaweza kukutazama ndio wakakujaji, wakakuanzia huyu amekaa vipi, lakini ndani mwako wewe uko vipi?
Ndani ya moyo wako wewe uko vipi? Bwana atakuangalia kuanzia ndani ya moyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuzidi kujitakasa na kujitengeneza kuanzia ndani ya mioyo zetu, ili Bwana akatuangalia mioyo zetu na akatukomboe. Na kama Bwana hajakukomboa, basi mwambie Bwana aanze kukutembelea na kukukomboa. Mwambie Bwana aanze kukushughulikia ili ukawe na utu ulio upya. Bwana asifiwe. Ndani mwetu tukawe na utu upya. Ndani mwetu tukawe watu wapya. Tukaachane na mambo ya kale, tukaachane na mambo ambayo yapendezi Mungu, tukavue ule utu wa zamani na tukavae utu ambao ni upya. Maana tunaambiwa siku za Bwana zinakaribia, siku ziko karibu kuja. Wewe utasema miaka hii yote wao wanasema Yesu anarudi, Yesu anarudi. Atarudi lini? Anaweza hata kukurudia kwako wewe peke yako tu, umetembea njiani, hayo ukakutana na yeye na ukaenda ukatuacha sisi. Bwana asifiwe. Haujui ni wapi huyu Bwana atakupata. Unaweza kaa unangoja ashuke ndani ya kanisa hili na hatashuka, badala yake ni wewe.